A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa alihi al-athhar. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu na wote ambao tunaopenda haki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hususan katika masiku haya ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho ni siku ambayo hivi sasa inafahamika ulimwenguni kama ni siku ya Al-Quds au Quds Day, ni siku ya kimataifa ya Al-Quds. Na hili ndilo jambo ambalo tutazungumzia kwa mukhtasar, nini Quds Day au siku ya Quds na nini umuhimu wa siku hii katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa umma wa Kiislamu na kwa wote wapenda haki katika ulimwenguni. Ndugu zangu, swala hili ni swala ambalo kama tunavyofahamu nchi ya Palestina, ardhi ya Palestina hivi sasa inakaliwa kimabavu na Mazayuni ambao ni wavamizi waliotoka sehemu mbalimbali ulimwenguni na wakachukua na kuwanyang'anya na kuwafukuza watu ambao wenye ardhi yao, wakawatoa na kuwafanya kuwa ni wakimbizi na kwamba hawana haki ya kurejea katika nchi yao. Kwa hivyo siku hii ambayo ni siku ya Al-Quds ni siku ambayo ilitangazwa rasmi na almarhum Ayatullah Khomeini mwaka 1979 kwa malengo ya kuweza kuhamasisha Waislamu kiujumla, ulimwengu wa Kiislamu, kwa sababu swala hili linawahusu hususan kwanza Waislamu. Ile ardhi ni ardhi ya Waislamu. Quds ni sehemu takatifu ya Waislamu. Na ninaposema Quds namaanisha ule mji wa Jerusalem, na hususan pale mahala patakatifu penye msikiti mtukufu wa Al-Quds. Kwa ni swala linawahusu moja kwa moja Waislamu. Kwa hivyo Waislamu mahala popote walipo ulimwenguni wana wajibu wa kuweza kuhamasishwa ili kuweza kupambana na hao wavamizi na kuweza kuwarejeshea haki wale ambao ndio wenye haki na ardhi ile. Kwa hivyo siku ya Al-Quds ni siku ya kimataifa ambayo Waislamu mahala popote walipo wanawajibika kuweza kufahamu na kuelewa na kuweza kufanya jitihada mbalimbali ili kuweza kufanya mbinu na mikakati ya kuweza kuwaondosha wavamizi hawa katika ardhi hii takatifu, ardhi ya Al-Quds. Siku hii ni siku muhimu sana. Ni siku ambayo kuna mapambano baina ya watu ambao wamenyang'anywa ardhi yao na wale ambao ni wavamizi. Ni siku ambayo Waislamu ulimwenguni wanashikamana pamoja ili kuweza kupambana na madhalimu hao wavamizi ambao wana malengo ya kuweza kutawala sio tu ile ardhi ya Palestina, lakini kuweza kutawala ule ulimwengu wa Kiislamu. Kwa ni siku muhimu ambayo inayo kwa upande mmoja inawakilisha watu ambao waliodhulumiwa na upande mwingine watu ambao ni madhalimu wenye malengo ya kupambana dhidi ya haki. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, ni mwenye kupenda haki, anawajibika kuweza kufanya kila awezalo ili kuweza kushiriki katika mapambano haya baina ya haki na batil. Katika swala hili nitapenda kidogo kutoa nukta tatu hapa ambazo zenye kuonyesha umuhimu wa siku hii tukufu hii. Kwanza ni ile emphasis on the human side is the issue of Palestine, which is manifested on International Quds Day as a symbolic gesture of condemnation of Israel's crime against an occupied and displaced nation. Kwamba la kwanza ni lile swala la kiubinadamu, ambapo hapa swala hili zima la Wapalestina linaonekana katika siku hii ya kimataifa ya Al-Quds, ambayo inaonyesha kwamba watu wanalani vile vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina ambao wamenyang'anywa nchi yao. And the second is the need for the continued protection of the rights of the Palestinian people in terms of international law and the denial of any occupying force. Ni kwamba kule kuwepo au kuna haja ya kuendelea kuwepo ule udhamini na ulinzi wa haki za Wapalestina na kulingana na zile sheria za kimataifa, na kule kukataa kabisa kuwepo maana yake nguvu ambayo inatawala maeneo ya watu wengine. Nukta nyingine inaonyesha umuhimu wa siku hii ni kwamba is the emphasis is on the right of fate to be determined by the Palestinian people and the original owners of the land. Ni kwamba kuna haja na umuhimu wa haki ya mustakbali wa Wapalestina wenyewe kuamua mustakbali wao kama wenyeji wa eneo lile na wale ambao ndio wenye sehemu ile toka asili, na sio watu wengine kuja kuwaingilia na kuja kuwanyang'anya maeneo yao. Kwa hivyo hii ni siku ya Al-Quds, ni siku muhimu sana ambayo sote mahala tulipo, sio tu swala la Waislamu kama tunavyoliona, ni kwamba watu wote ambao kuanzia watu wa dini mbalimbali, tukitazama hata wenyewe Mayahudi sasa hivi, wale ambao wanaojua haki za kibinadamu ni wenye kulani vitendo hivi vinavyofanywa na Mazayuni hawa ambao wamekuja wakanyang'anya ardhi ya Wapalestina, na sio tu kuwanyang'anya ardhi yao, wakawaondosha ndani ya ardhi hii, wakawafanya kuwa ni wakimbizi, na haikutosheleza hapo, bali wakachukua mali zao. Haikutosheleza hapo, bali wakawanyima hata haki ya kuweza kurudi katika ardhi yao. Hivi sasa Wapalestina ni wakimbizi sehemu mbalimbali ulimwenguni na hawana haki ya kurejea katika ile ardhi ambayo ni ardhi walioimiliki kwa miaka na miaka. Tunaposema ni zaidi ya miaka 2000 wameishi katika maeneo yale. Kwa hivyo ni siku ambayo kwa kweli ina umuhimu wake kwa kila ambaye anayependa haki ulimwenguni kuweza kutetea haki za watu hawa na kuweza kupambana dhidi ya nguvu hii ambayo imefanya kila aina ya maasi, kila aina ya mateso dhidi ya Wapalestina, kutumia nguvu, kutumia ugaidi dhidi ya Wapalestina. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni vitendo ambavyo vinahitaji kulaniwa kwa nguvu zote, na kwa kufanya hivi bila shaka tunataraji ya kwamba tutafikia mahala ambapo ulimwengu utaelewa na kila mmoja atajua, na kwa njia hii tunaweza tukawarejeshea wenye haki haki yao, na hawa madhalimu tukaweza tukakata mikono yao katika ardhi hii, na wakaweza kuondoka na wakakoma kufanya vile vitendo ambavyo wanavyovifanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na ndio lengo la Quds Day kwamba imeasisiwa katika mwezi huu wa Ramadhani, katika masiku haya Lailatul Qadr, ni masiku ambayo yenye kuwa na nguvu. Twamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwakomesha hawa madhalimu na aweze kuwarejeshea haki wale ambao ni madhulumin katika ardhi hii ya Palestina. Sote tunataraji ukombozi huu inshallah. Mwenyezi Mungu atatupa taufik, na hivi karibuni jambo hili tutalihakikisha inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.